Bana, mambo vipi? Uko na hali gani pale ulipo? Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Mimi niko poa, karibu sana. Naitwa Kevin Novat na kuunganisha na taarifa zote kama ilivyo ada, pia kupitia hapa hapa Dream Online TV. Ninayo taarifa kumhusu mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM, namzungumzia Engineer Hersi Said ambaye amesema kuwa mpango mkubwa wa usajili wa wachezaji wa klabu za kwa upande wa Young Africans kwa sasa ni kutowapa mkataba ya awali nyota wanaowahitaji, wakihofia kupigwa bao na watani zao wa jadi. Nazungumzia Simba Sports Club. Nataka kujua undani wa taarifa hii na ni wapi ambako amehisi kwamba tayari inawezekana wameshakwisha kupigwa na Simba Sports Club, na hofu hii pia inakuja mara baada ya nini? Karibu sana, ungana nami. Engineer Hersi Said amesema kuwa awali walikuwa wakifanya hivyo kwa mastaa ambao walikuwa wakiwahitaji, mwisho wa siku wahiwa na wanakuta tayari wameshapigwa bao na Simba Sports Club kwa kupeleka pia mikataba yao kwa timu nyingine wakitaka waongezewe dau. Miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wapo kwenye rada za Young Africans ni pamoja na Heritier Makambo Vich ambaye pia alikuwa ndani ya Young Africans msimu wa 18-19, kwa sasa anakipiga AC Horoya. Hatuwezi pia kuwapa mikataba ya awali kwa sasa nyota ambao pia walikuwa wanapeleka mikataba yao kwa timu nyingine ili wapewe dau nono. Hilo hatufanya ama hatutafanya kwa Makambo, tunaongea naye, ila mkataba wa awali hatapewa kwanza. Inaelezwa kuwa Simba wameanza kutazama mienendo ya Young Africans ili wapige bao kwa nyota huyo ambaye alijenga urafiki na nyavu kwa kutupia mabao 19 mpaka naondoka Young Africans, wakati huo kukiwa na maelewano mazuri tu, wala hawakuwa pabaya, na mkakati mkubwa pia wa kuhakikisha kwamba na rejeshwa nchini Tanzania umeendelea kuwekwa na au kufanyika mara kwa mara, ikiwa ni moja kati ya mchakato pia ambao kila mtu kwa upande wa Young Africans anausubiri kuweza kuona hali ikoje, mambo yakoje pia na wanaendaje. Na hiyo ni moja kati ya mkakati ambao upande wa Young Africans kwa kushirikiana na GSM wanapambana kuweza kumpata ama kumrejesha tena katika klabu hiyo Young Africans, licha ya kwamba awali ni kama walianza kushindwana naye kutokana na dau analolihitaji, lakini sasa ni kama mambo yanaenda vizuri hivi na wote tunasubiri kuweza kuona watafikia wapi, nini ambacho wanaweza kawafikiana kama sehemu ya Young Africans team, lakini pia kwa kushirikiana na GSM, wakati huo pia wakiwa na wahofia wekundu wa Msimbazi Simba wasije wakawapiku kwenye hile. Kumbuke Simba walishafanikiwa kuweza kuwapiku Young Africans kwenye madili kibao, ikiwemo dili la Luis Miquissone, waliingia kwenye vita na bado Simba wakafanikiwa kuweza kulipata. Kwa baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao wakiingia kwenye bato Simba wanafanikiwa kuweza kuwanyakua ama kuwapata kwenye klabu yao. Mtazamo wako ni upi kwenye hili? Kwa sababu tumeona kwa mara kadhaa pia inapokaribia na hata kufikia kwenye kipindi cha usajili, na huu ndio usajili wa dirisha kubwa ambalo kila timu inataka kufanya makubwa, ikitaka kuonesha kwamba wapo vizuri na kwa kiasi kikubwa watafanya vizuri zaidi ya kile ambacho kinachukua nafasi kwa kiasi kikubwa na hali ilivyo, mchakato mzima na ule mpango mzima ambao hali yake inaonekana kwamba kama akimpata mchezaji husika basi huenda wakawatishia zaidi hata wachezaji ama timu nyingine, na hili ndio ambalo limedhihirika kwa upande wa Young Africans na Simba, ambako ripoti pia ya madaktari inaonyesha kwamba baadhi ya wachezaji wakiwemo David Molinga ameongezeka uzito wa kilo 12, Swaiba wake Jikpe ameongezeka kilo 10, Patrick Sibomana naye amekutwa amezidi kilo 7. Kwa namna yoyote ile hawa hawakuzingatia programu ya mazoezi waliopewa na mwalimu, na hivyo pia inasababisha mwalimu kuweza kuona namna gani. Kumbuka pia Luke Mel hajarejea nchini bado, na hivyo inaendelea kutengeneza wasiwasi wa namna kikosi hicho kitakavyotengenezwa chini ya Charles Boniface Mkwasa, licha ya kwamba alishawahi kukisimamia na kuwa na kikosi hicho, lakini yote kwa yote ni kwamba mchakato mzima wa kile kinachoendelea Taendelea kujuza kadiri ambavyo siku zitakwenda kama Young Africans watapambana kuweza kumrejesha Heritier Makambo kutoka Horoya, na kipindi cha Zahera ndio alikuwa chini yake na alikuwa moto kweli kweli, lakini baadaye pia akaondoka ama kununuliwa na kujiunga na klabu nyingine ambayo ni Horoya kwa sasa hivi. Lakini yote kwa yote sasa hivi wanataka kumrejesha ikiwa iko chini ya Luke ML, lakini pia ikiwa na wahisani ya mawekezaji, nazungumzia GSM ambao kwa kiasi kikubwa wamewapiga tough sana Young Africans katika kipindi kigumu ambacho walikuwa wakikipitia kwenye wakati wa usajili, lakini pia hata ulipaji wa mishahara. Hali inaonekana sasa hivi kutulia, na hii inadhihirisha kwamba huenda mambo yakawa tayari yako vizuri kwa pande zote, kwa sababu anapoingilia kati basi ujue mambo yako bien, na hili ndo tunaloliombea pia kuweza kuendelea kuwa hivyo. Hebu niandikie comment hapo kuhusiana na hili ambalo nimelizungumza hapo kuhusiana na Heritier Makambo, lakini pia kupitia Hersi Said namzungumzia wawekezaji kwa upande wa GSM. Alichokizungumza ni kwamba sasa hivi hawataki kuwapa wachezaji mikataba ya awali wakihofia kupigwa bao ama kuweza kuwa timu nyingine kuwapiku ikiwemo Simba, wakihofia kuweza kuwapiga bao kwenye swala hilo. Unaweza pia ukaniandikia hapo maoni yako na yatazamaje, mtazamo wako ukoje? Baada ya hapo mimi nikasoma maoni yako tukaenda sawa bin sawile. Endelea kuwa nasi kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Hakikisha pia una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari pia ni shukuru zaidi kwa kuendelea kuwa nasi.